Nafuu ni gharama. Huenda hiki ni Kiswahili tata, lakini watumiaji wa mkaa na kuni huenda wana tafsiri inayoeleweka.
Natumia mkaa kwa wiki, natumia majunia 6, junia moja 70,000.
Kwa hiyo mimi natumia kama madebe matatu kwa kila siku, natumia 25,000 kwenye mkaa tu.
Huyu ni mjasiriamali mdogo, mama lishe. Acha uchochezi katika uharibifu wa mazingira, wanatambua hatari zinazonyemelea kiafya.
Kujilinda kwa afya inabidi tutumie maziwa, ndo tunaongeza tena gharama nyingine. Kila siku natumia lita 1 ya maziwa ambayo inauzwa 1500.
Wote wanatambua unafuu uliopo kwenye nishati mbadala ya gesi.
Nataka gesi nitumie hiyo kwa sababu hii ni maisha magumu sana.
Haitachukua gharama kubwa kama ile ya mkaa.
Sasa ni kwa nini hawatumii gesi? Ni swali linalokosa majibu. Ingawa kwa upande mwingine serikali ipo kwenye mkakati kuhakikisha gesi inatumika kulinda mazingira.
Tumetenga shilingi bilioni 10.5 katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kupeleka nishati safi na salama vijijini.
Kwa kuanzia tu, Waziri wa Nishati January Makamba amekabidhi zaidi ya mitungi 80 ya gesi. Acha walimu, akina baba na mamalishe hapa Sengerema.
Sasa hivi tuko katika maandalizi ya mpango mkakati wa namna ya kusambaza mitungi hii nchi nzima kwa ukubwa kwa kila nyumba. Kwa laini, kabla ya kufanya hivyo lazima tupate mrejesho na uzoefu kutoka kwenu, jinsi mnavyoitumia, utaratibu wa kuijaza, muda gani na kadhalika. Kwa tutawapa hapa mitungi alafu tutakuwa tunawatembelea na kuwauliza maswali mbalimbali.
Ni mpango wa serikali kupitia Wizara ya Nishati inayosimamia uzalishaji wa umeme. Maana umeme unategemea maji yatokanayo na misitu iliyohifadhiwa vyema isiyochomwa mkaa wala kukatwa kuni. Innocent Alois, Azam News Mwanza.